Ndugu washiriki, katika hotuba ya ufunguzi wa jukwaa hili iliyotolewa na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, aliagiza Wizara ya Fedha kuhakikisha kuwa sera ya taifa na mkakati wa ununuzi wa umma na ugavi vinaandaliwa haraka ili kuhakikisha ununuzi wa umma na ugavi unaofanyika kwenye taasisi za umma unazingatia misingi ya sera hiyo na mikakati yake. Na kutokana na umuhimu huo, tayari nimemwelekeza Katibu Mkuu wa Hazina ahakikishe anaratibu jambo hili na kulisimamia kwa ukaribu ili sera na mikakati vianze kutumika mapema iwezekanavyo. Na leo hii, kwa sababu wataalamu wote wa masuala haya wanaomsaidia Katibu Mkuu wa Hazina ambaye ndo mlipaji mkuu wa serikali mpo hapa, harakisheni kutekeleza maelekezo haya ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Ndugu washiriki, nimefurahishwa na kauli mbiu ya jukwaa hili inayosisitiza matumizi ya kidigitali kwa ajili ya ununuzi endelevu katika sekta ya umma. Napenda kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ipo mstari wa mbele kuhakikisha kauli mbiu hii inatekelezwa kwa vitendo, na ndio maana tumeuzindua mfumo wa ununuzi kwa njia ya kielektroniki wa NeST ambao utaleta mapinduzi na uwazi katika sekta hii. Ni lazima mara zote fedha za umma zionekane katika thamani halisi ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika nchi zetu. Na kupitia sheria mpya ya ununuzi wa umma sura namba 410, taasisi zote za umma zinapaswa kufanya hatua zote za ununuzi kupitia mfumo wa NeST. Lengo ni kuhakikisha matakwa ya sheria hiyo yanazingatiwa, pia kuongeza uwazi, uwajibikaji, ushindani na thamani ya fedha zinazotumika katika shughuli hizo. Natambua mara zote panapoanza mfumo mpya panakuwepo na changamoto za hapa na pale katika utekelezaji tunapoanza. Tuendelee kutoa elimu kwenye maeneo ambayo yanahitaji uelewa wa pamoja katika kutekeleza mifumo hii, na tuendelee kurekebisha dosari na kasoro zinazojitokeza katika utekelezaji wa mfumo huu mpya, ili mfumo usiwe kikwazo cha kutekeleza miradi na kuwa kikwazo cha wananchi wetu kupata huduma zilizokusudiwa. Ndugu washiriki, ninatamani sana kuona nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinaelekeza kazi za ununuzi na ugavi kupitia mifumo ya kielektroniki kama huu uliozinduliwa hapa. Sisi Watanzania mara zote tuko na generosity ya hali ya juu sana. Ndio maana hata katika wimbo wetu wa taifa tunaanza kwanza kusema Mungu ibariki Afrika, na baadaye ndio tunasema Mungu ibariki Tanzania. Ukarimu wa hali ya juu sana. Tunatamani hata kwenye mifumo hii tushirikiane na wenzetu wote ili tuweze kwenda pamoja. Hebu tuzitumie fursa hizi kuimarisha shughuli hizi kwa manufaa ya nchi zetu. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kuchangia katika jitihada za viongozi wa nchi zetu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki za kuinua hali ya kiuchumi ya wananchi walioko katika jumuiya hii. Na Tanzania kwa ukarimu ule ule tuko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na tuko kwenye jumuiya ya SADC. Sisi ni kiungo, tuko kote. Tupo, tunaunganisha nchi hizi ambazo ziko katika ukanda huu. Hii ni fursa ya kuweza kutengeneza mikakati ya kuendelea pamoja. Tukate ile minyororo ya kule tulikofungwa ya kutokushirikiana zaidi kiujirani na kushirikiana zaidi kwenye maeneo tulikokuwa tumetawaliwa. Sisi ni wamoja, na hata hii mipaka hatukushiriki wakati inawekwa, wala hatukutuma uwakilishi. Ninapenda kuwahakikishia washiriki wote kuwa Tanzania ipo tayari kushirikiana na nchi zingine ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika kuimarisha matumizi ya manunuzi na ugavi kwa njia ya kidigitali.
Ndugu washiriki, kwa mara nyingine tena ninapenda kuwashukuru kwa kushiriki jukwaa hili kikamilifu, na ninaamini mada zote zilizotolewa kwa siku zote hizi zinaenda kuwa chachu ya mageuzi katika sekta hii muhimu kwa serikali zetu. Niwatakie safari njema mtakapokuwa mnarejea katika nchi zenu, na wale wenzangu mnaorejea katika sehemu zenu za kazi, ninawaomba mkakamilishe haya ambayo mmejifunza kutokea katika vikao hivi vyenu. Moja, tuendeleze uzalendo. Moja ya jambo ambalo nilijifunza wakati nafanya masters yangu ulikuwa pale JFE pale Nairobi. Moja ya kitu ambacho wenzetu pale wanacho sana hicho. Ukienda kununua bidhaa unakuta na kataji kadogo pale, proudly Kenyan. Anajivunia kwamba bidhaa ile ni ya Kenya. Sasa kwenye sheria zetu hizi za manunuzi tutumie tu vitu ambavyo havitokani na nchi zetu hizi, havipo hapa Afrika, kama hivyo vitu havipatikani hapa, kama havipatikani hapa Afrika. Tujivunie vitu vyetu ambavyo vinapatikana katika nchi zetu. Hivyo hivyo hata materials zinazotumika katika masuala ya ujenzi tutumie pia yanayopatikana hapa, na tuagize tu kama hayapatikani katika hizi nchi zetu. Mimi sioni sana hicho kitu ambacho kitakuwa hakipatikani katika nchi yeyote ya Afrika ambacho kinapatikana kwingine. Ndugu washiriki, hiyo ilikuwa sehemu tu, lakini nimeelekeza tufanyie kazi dosari zinazojitokeza. Mfumo kusudi lake ni kuwezesha, na hiyo ndo imekuwa kazi ya mifumo, kuwezesha, kurahisisha ufanyaji wa kazi. Mifumo haitarajiwi kukwamisha ama kufanya ufanyaji wa kazi uwe mgumu. Kwa mifumo yetu tunayojenga irahisishe kazi na iwezeshe kazi. Mifumo popote inapojengwa imekusudiwa kuongeza ufanisi. Ona, mifumo tunayojenga iongeze ufanisi katika haya tuliyokusudia. Mifumo isipunguze ufanisi kwenye haya tuliyokusudia. Na kwa kuwa ni masuala ya manunuzi, tunatarajia irahisishe kazi ya manunuzi, lakini pia iongeze ufanisi kwa kutuwezesha kupata thamani halisi ya fedha kwenye miradi inayotekelezwa. Na la mwisho, nitoe rai kwetu sisi sote tulioko hapa. Sheria ni moja inatungwa na mifumo inajengwa. Ninukuu msemo wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba sheria iliyo bora zaidi ni ile iliyoandikwa nafsini mwako, na mfumo ulio bora zaidi ni ule uliotengenezwa nafsini mwako. Ukiwa na mfumo usio bora nafsini mwako, utauchezesha vibaya mfumo ulio bora uliotengenezwa physically. Kwa hiyo tuzingatie hii ili kusudi lililokusudiwa la kuwa na mifumo liweze kufikiwa.